Kutana na mama huyu Hanifa Shija, umri wake miaka 43, mama wa watoto watano, mkazi wa Nyegezi jijini Mwanza. Mbali na kumiliki kituo cha kulea watoto wadogo kwa muda wa saa 3 hadi 4, Jumatatu hadi Ijumaa, shughuli yake nyingine ni ubunifu, na hadi sasa tayari amebuni vivutio vya utalii vya Tanzania zaidi ya 4.
Nina alama ya Serengeti ambayo ni wale nyumbu wanaoonyesha kama wanavuka mto, lakini nina Ngorongoro pia, ile krekta nimetengeneza wakiwa na wanyama kwa ndani kama inavyoonekana. Lakini nikaenda mbali zaidi kama Mtanzania, nikaheshimu pia na muungano. Ehe, nikaenda mpaka Zanzibar kwa sababu sisi ni wamoja, sisi ni ndugu. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza ngome kongwe. Ehe, nikawa nimetengeneza ngome kongwe. Ile ngome kongwe enzi hizo ilikuwa ni kama kituo kikubwa cha kubadilishana watumwa ambao ni binadamu na pesa. Lakini pia nikawa nimetengeneza kiuhalisia na sehemu ambako kuna baadhi ambao walikuwa wanasafirishwa, wanapelekwa huko ughaibuni kwenda kufanyishwa kazi. Kwa maana nimetengeneza na alama kama bahari hivi ya Hindi na fukwe na daraja pale, nikaweka na sehemu kuna bahari ambako hata kama nikamuelezea, hata kama ni mtoto mdogo italeta uhalisia.
Wakati wengine wakiutumia usiku kupumzika na kurefresh mind zao, mama huyu yeye kaamua kutumia usiku kuonesha kipaji chake kingine.
Naweza nikatumia siku 2 lakini kwa usiku, umeona. Lakini kama nikisema labda naanzia tu asubuhi, naweza nikamaliza kwa siku moja.
Kilichompa nguvu zaidi ni pale ubunifu wake ulipotambulika na kumfikia aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati John Magufuli kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza mara baada ya kubuni jiwe linaloitambulisha Mwanza, Bismarck Rock.
Ilikuwa ni mwaka 2019. Ehe, nilibuni tu nikasema, sasa kwa nini sitengeneze hii zawadi? Nikawa nimempatia rais. Ehe, ambaye alikuwa ni Dr. John Pombe hayati Magufuli. Kiukweli nilitengeneza ile zawadi ilikamilika, nilipeleka pale kwa mkuu wa wilaya. Yeye mkuu wa wilaya akawa amepeleka kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya safari kupeleka kwa mheshimiwa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza akawa amepokea ile zawadi akanipigia simu. Akaniambia mama njoo, akaniambia sawa. Sasa tumeshawasiliana na mzee, tumeongea naye ni rais sasa hayati. Tumeongea naye kwenye simu, amesema tuitume yani huko aliko Ikulu si Dodoma, tumtumie, alafu yeye atapeleka nyumbani Chato. Na wageni watakao kuwa wanakuja kumsalimia kule Chato atawaonyesha uzuri wa jiwe hili, alafu atawasimulia na historia ya jiwe hili kwa kipindi kile. Basi kweli wakiwa katika harakati, kama unavyojua binadamu hatujui tunaamkaje, tunapitaje, akawa ametutoka. Siku amefariki, nilisoma tu kwenye simu, ilikuwa ni saa 5 usiku, lakini kesho yake mimi nikawa nimeenda pale ofisini pale kwa mkuu wa mkoa. Nikaambia basi nilikuwa naomba nichukue hii zawadi kwa sababu sasa ameshafariki, mtampelekea nani? Basi lakini uongozi wa pale akiwemo John Mongella, mheshimiwa mkuu wa mkoa, akawa ameniambia mama acha, kwa sababu tayari alishatolea maelekezo. Kwa hiyo sisi tutasafirisha kupeleka wapi? Kupeleka nyumbani Chato. Basi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mpaka leo zawadi ilifanikiwa kufika Chato kwa hayati Magufuli.
Navyojua kabisa kwa sababu nilikabidhi kwenye uongozi na ilikuwa ni kwa ajili ya safari.
Cha kushangaza, hajawahi kusomea sanaa kwenye maisha yake, bali kasomea ualimu, na hakuwahi kuamini kuwa eti ipo siku ubunifu wake utafika Ikulu.
Nilikuwa natengeneza sana hivi, kwanza huwa nawaza nasema hivi inakuwaje labda mtu mpaka hivi kwanza rais kwanza yukoje? Umeona? Kwani mimi naweza labda nikatengeneza kitu na akapokea, au labda nikaenda kwa kiongozi nikamuelezea kitu kama hiki, labda mpaka wao wamesoma labda wana degree wana nini, umeona? Lakini nikajikuta kumbe ni kwa mtu yoyote tu utakavyowiwa na kitu unachokitengeneza kiwe na tija katika jamii. Unaweza viongozi wakakusikiliza tu vizuri.
Mama huyu hafanyi ubunifu kwa ajili ya kujipatia kipato tu, la hasha. Moja ya ndoto zake ni kuzifikia shule na kuwaonesha wanafunzi uzuri wa nchi yao na vivutio vilivyopo. Lakini mamlaka zinamshauri vipi?
Ndiyo, nimesha kwenda hapa TTB, TT hapa bodi ya utalii hapa Mwanza, nikaonyesha kazi zangu, lakini bado nikawa kwa sababu pale bodi ya utalii nilipewa namba. Nikapata namba za mkurugenzi wa Ngorongoro na mkurugenzi wa Serengeti, nikafanikiwa kuongea na Ngorongoro. Nikawa nimemuelezea, jamani, mimi ni mbunifu hivi hivi, lakini nikawa nimemwambia na mikakati yangu ya baadaye. Nikawa nimemwambia lakini ni sasa kwa sababu sijui, ndio maana niliamua kupiga simu isije kawa tu labda natengeneza kumbe kuna mipaka ama na wao wana itikadi za kwao. Kwa hiyo mimi nisiende tu basi bora na hapana, lazima niheshimu. Basi nikawa nimemueleza nikaambia mimi nilikuwa kama Mwenyezi Mungu atanisaidia na kama hiki labda kitafanikiwa. Akaniambia ni kitu ambacho kiukweli kina hamasa na kina tija. Unajua mtoto anaweza akawa anashika 2000 hajui hii ni nini. Umeona lakini nikapita kwenye mashule hususan darasa la 3. Jamani, sisi ni ndugu, sisi tuna ushirikiano. Kwa hiyo inawezekana hata kwa baadaye mtoto akawa mkubwa akajua, lakini kuna mama alipita akaonyesha Ngome Kongwe, akawa yuko Zanzibar, akatamani kwenda kuona kiuhalisia.
Kwa kuwa hana taaluma ya sanaa, ni kipaji tu alichojaliwa. Anawezaje kubuni vivutio hivi na vikaonekana? Mfano, Ngome Kongwe ya Zanzibar. Amesafiri hadi Zanzibar.
Kiukweli sijawahi fika Zanzibar. Sijawahi fika. Sasa kuna siku nilikuwa nimemtuma mtoto, nilikuwa nimempatia shilingi 2000. Nikaiona ile Ngome Kongwe imechorwa huku nyuma kwenye ile shilingi 2000. Nilivyoiangalia ile Ngome Kongwe, lakini baadaye nikaifuatilia zaidi nikajua kumbe iko hivi. Basi nikaanza kutengeneza. Kwa hiyo nikaamua niende mbali ni uheshimu na muungano. Kwa Bismarck ile nilikwenda kwanza pale kwenye jiwe. Nikaangalia jinsi lilivyo, nikawa nimerudi. Katika kujua hiyo Bismarck na hata wale nyumba hawajanisumbua, kwa hiyo nimeenda tu.
Kumbe hata dili kashaanza kuzipata. Amepokea oda ya nje ya nchi kuunda kivutio cha mlima Kilimanjaro.
Kuna mama mmoja alipenda ile kazi na akaniambia naomba nimtengenezee, atahitaji kuwatumia watoto wake ambao hawako, wako nje ya nchi. Ehe. Umeona, na kuna mama mwingine ana shule, yani nimepita pita kwa watu, lakini wanavyochukua wale watu wanataka kuweka mezani.
Huwa unatengeneza kwa maana ya kujifurahisha mwenyewe ama kuna namna unatengeneza ili upate pia labda kipato?
Yani nilikuwa natamani kwa baadaye niwe na ofisi. Ehe, ambayo hiyo ofisi itajishughulisha na alama za kitalii tu. Kwa maana hiyo sasa ndilo hilo swali linakokuja ulikoniuliza, kwa maana hiyo labda kuna mtu labda atahitaji, naomba nitengenezee Serengeti, nitampatia, lakini nitauza kwa Tanzania kwa sababu ni ubunifu wa ndani, kwa hiyo nitauza bei tu rahisi. Umeona, labda kuna mtu atataka labda naomba Ngome Kongwe nitatengeneza, umeona. Kwa hiyo lakini niwe na ofisi pia na nijulikane kama hivi kwenye sekta za utalii na nini, kwa maana ya utalii. Kwa mfano kama Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye utalii, yeye ni mama na mimi ni mama. Yeye alitangaza utalii, lakini mimi natangaza utalii kwa kutengeneza kiuhalisia. Aniangalie tu kwa jicho yeye mwenyewe anavyoweza.
Mamangu, mimi nakushukuru sana, naamini Watanzania wameona na watakutafuta.
Kwa mfano sasa hivi narudi tena hata kwa Kusaga pia, Joseph Kusaga, naona sasa hivi wanasema sijui kuna moyo wa mawingu kwehe clouds. Kwa hiyo moyo wa mawingu jamani, na mimi waniangalie.
Naitwa Dula TZA.